Bwana Yesu, unakumbuka pale tulipoishia kwenye sehemu ya 12 ni pale ambapo General wa Jamaica tayari ameshakatwa kichwa. Bwana ni balaa, mpaka Zuma mwenye kara shangaa. Hii balaa, hii noma hii. Lakini pia Black Widow inatakiwa aweze kutoroshwa mikononi mwa serikali ya Tanzania. Je, Black Widow atatoroshwa? Lakini vipi baada ya General wa Jamaica kuuawa? Nini kilichoweza kuendelea? Nikakwambia usikose mtu wangu katika sehemu ya 13, mzigo huu hapa. Mimi naitwa Ankojay. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Eda Zaria G Msulwa. Karibu mtu wangu tupate kuimengenyua sehemu ya 13. Karibu sana Kaimu General. Zuma alizungumza huku akitazama boksi kubwa kiasi lililopo mezani, huku likiwa limefungwa vizuri kama maboksi ya zawadi ya Christmas. Nashukuru sana Doni Zuma. Ndiyo ndugu yangu, karibu. Nimekuletea zawadi na imani utaipenda. Zawadi gani? Kama hutojali unaweza ukaifungua. Zuma akamtazama mwanasheria wake Chris. Hakuwa na amani tu Doni Zuma, siwezi mimi kukudhuru bwana, haliwezi kuwa bomu, fungua tu. Kaimu General alizungumza huku akitabasamu. Zuma kalifungua boksi hilo taratibu na alijikuta kishtuka mara baada ya kukuta kichwa cha General kikiwa kimewekwa ndani ya boksi hilo. Ni nini hiki? Na kwa nini umefanya hivi? Doni Zuma, naamini kichwa cha General wangu ni kilikuwa kinatoa mawazo ya ajabu sana na ya kipumbavu. Watu kama nyinyi ndio mnapaswa kuweza kulindwa sana kwenye hii nchi kuliko hata waziri mkuu wetu. General huyu alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Nimefanya naye kazi nyingi, ila unajua kwa nini nimemuua? Hapana, sijui. Zuma alijibu, lakini alikuwa anatetemeka kwa maana mtu aliyetoka kuongea naye masaa machache nyuma alikuwa na afya njema, lakini muda huu ameletewa kichwa chake kipo ndani ya box na akiwa ni mfu ambaye hajui ni wapi kiwiliwili chake kimetupwa na ni muda gani kauawa huyu mtu. Huyu alikuwa ni mtu ambaye anachukua mkate mzima na akishachukua mkate mzima anakupatia we kipande kidogo sana cha mkate, na unaosalia anakula yeye mwenyewe na familia yake. Kuna wanajeshi wengi wapo chini yake na walikuwa wanafanya kazi naye, kazi hizi ambazo wewe kwako unaona ni msaada, ila mwisho wa siku alikuwa hawalipi kitu chochote. Anawaamrisha bila yao kupata kitu chochote. 90% ya wanajeshi waliopo jeshini walikuwa wanalalamika. Walitegemea mishahara ya serikali ambayo haikukidhi mahitaji yao na familia zao. Hata kama ungempa 50% ya mapato yake, angekuwa tajiri yeye na familia yake. Na kesho asubuhi ninaapishwa kuwa jenerali mpya wa hii nchi, hivyo nahitaji nifanye kazi chini yako, ila kwa masharti mawili tu, Zuma. Hapo Zuma alishusha pumzi huku akimtazama kaimu jenerali. Ndio, mimi nakusikiliza. Kama unavyoona, nchi yangu ni masikini. Utajiri wako ni zaidi ya mara tatu ya uchumi wa nchi yangu. Nahitaji wanajeshi wangu waishi maisha mazuri. Pesa za bonus, mavazi, nyumba za kuishi, silaha na mafunzo, uwe ni msimamizi wa hivyo. Maana hali halisi ni kwamba ninakumilikisha wewe jeshi. Wewe ndo utakuwa una kauli kuliko waziri mkuu. Hapo mzee Zuma pamoja na mwanasheria wake Chris, unajua kwanza walitazamana, wakaendelea kumtazama kaimu jenerali. Nahitaji kuingia kwenye siasa. Nahitaji kushikilia kiti cha urais wa hii nchi katika uchaguzi ujao. Na endapo nitakuwa rais, utakuwa na kila kitu, kwa maana viongozi wa ngazi za juu wanapokea maelezo kutoka kwa kiongozi mmoja tu ambaye simfahamu jina, ila wana nguvu sana ya kutawala viongozi wengi duniani. Unamaanisha Scorpion? Ndio. Zuma alishusha pumzi huku akimtazama kaimu general. Unajua hao watu ni hatari sana general. Na ni watu waliojijenga miaka kwa miaka kufika hapo walipoweza kufika. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kushindana nao, ila kikubwa ni kuweza kuungana nao. Zuma, Kama walihitaji wewe ufe, ni namna gani unaweza ukaungana nao? Ni lazima sisi tujikomboe sisi wenyewe na tusimtegemee mtu yoyote yule kuja kutukomboa. Sasa endapo utakuwa rais, maana yake ni kwamba unanihakikishia usalama wangu 100%. Usalama wako na mali zako. Hatutaweza kuruhusu vikosi vyovyote vya upelelezi, hususan kama DEA kuja kukusaka, kwa maana ya kwamba wana viherehere sana katika kuwasaka wauza madawa ya kulevya wakubwa duniani. Basi sawa, Kaimu General, hebu andika kwamba umefanikiwa. Apishwa kisha tuanze hatua za kuweza kuitawala nchi. Zuma na Kaimu General walipeana pale mikono kwa furaha. Kaimu General akaaga na kisha kaondoka hilo eneo. Chris, hebu hakikisha hiko kichwa kinawekwa kwenye tindikali. Zuma alizungumza hivyo, na Chris ndipo alipomwambia sasa mlinzi wa Zuma achukue kile kichwa na kisha kaondoka nacho na kwenda kukitumbukiza kwenye moja ya pipa, na kisha kamimina pale chupa 4 za lita 5-5 zilizokuwa zimejaa tindikali, na taratibu kichwa hiko kilianza kumong'onyoka hadi kikapotea kabisa. Chris akasema, mkuu, unahisi huyu Kaimu General ni mtu sahihi kwa biashara zetu kweli boss? Chris aliuliza swali hilo lililomfanya Zuma amtazame kwanza kwa sekunde kadhaa, akanywa pale glasi ya mvinyo na kisha akasimama. Nisikilize, acha tuone jinsi itakavyokuwa. Zuma mara baada ya kujibu hivyo aliondoka huku akili yake ikiwa inawaza maombi aliyokuwa amepewa na Kaimu General ambaye amemuua rafiki yake kipenzi General ili kuweza kufikia malengo yake. Msikilizaji, kwa upande wa pili, ndege aliyokuwa amepanda kijana Ryan ilionekana kutua katika uwanja wa Aria Military Airport Oven. Alivaa pale miwani yake ya jua pamoja na kofia. Akatazama mandhari ya uwanja huo wa jeshi wenye ndege kadhaa za kijeshi pamoja na magari ya jeshi. Akaona gari aina Range Rover ambayo mbele yake alikuwa amesimama Lisa akiwa amevalia nguo za jeshi. Oh, mke wangu. Ryan alizungumza hivyo kimoyo moyo huku akimtazama Lisa jinsi alivyokuwa amependeza kwa nguo zake za kijeshi. Mrudi sasa Afrika Kusini. Mimi kama nikihitaji kuweza kurudi basi nitawaambia. Ila mkuu, hii nchi sio salama kwa wewe kuwepo. Bidada Queen alizungumza huku akimtazama Ryan usoni mwake. Ryan akasema, usijali mrembo. Kamsalimie baba yangu Afrika Kusini. Nyi rudini tu. Ryan alishuka kwenye hiyo ndege. Kitendo cha Lisa kumuona tu Ryan, alitimua mbio na kwenda kumrukia. Walikumbatiana huku wakipeana mabusu na kuwafanya wanajeshi kadhaa waliopo eneo hilo kushangaa, kwani tamaduni za kidini haziruhusu mwanamke na mwanaume kupigana mabusu hadharani. Kiukweli siamini kama mume wangu uko hai. Nipo hai mke wangu, si mimi hapa ama? Jamani da. Mungu kweli ni mwema. Twende kwenye gari kwa maana kwamba nimekumisi sana mume wangu. Waliongozana hadi ndani ya gari. Hapa wewe ni nani? Kwa maana kwamba naona wanajeshi wanakupigia saluti. Ryan alizungumza huku akiweka briefcase yake siti ya nyuma. Nina cheo cheo mume wangu. Hongera sana. Nashukuru sana mume wangu. Mkuu wangu ana hamu kubwa sana kuweza kukuona. Kweli? Ndio. Wakafika katika eneo analoishi General Husna na wakapokelewa kwa furaha na Husna na wakakaribishwa pale katika meza ya chakula. Shemeji, nilikuwa nakuona tu kwenye picha, kumbe ni kipande cha mtu. Kawaida shemeji. Aisee, kweli kulikuwa kuna haja ya Lisa kufanya alichokifanya, kuhakikisha kwamba analipa kisasi kwa wale wote waliokuwa na ndio maana yuko hapa. Eti Lisa, umejuaje mke wangu kwamba nimeuliwa? Ni story ndefu. Ni story ndefu mume wangu, ila ngoja nikusimulie. Lisa alikunywa maji kidogo huku akikumbuka mambo yalivyokuwa yameanza kwa kupewa msukumo na wazazi wake juu ya kuolewa kwake na kijana Henry. Moyo wake ulikataa kata kata kukubali ukweli ya kwamba Ryan alifariki, ila hakuwa na jinsi pale wazazi wake walivyotishia kumwachia laana kama hataolewa na Henry. Ilibidi akubaliane na hilo swala la kuolewa. Lisa aliendelea kumhadithia kila jambo baya ambalo Henry alilokuwa anamfanyia hadi kufikia maamuzi ya kumuoa.
Na ndipo Ryan akasema, pole sana mke wangu. Sikuweza kukutetea wakati unapitia shida hizo zote. Nashukuru mume wangu. Ryan alishika mkono kushoto wa Lisa na kisha akaitazama pete ya ndoa ambayo alikuwa amemvalisha wakiwa nchini Marekani. Wow, hivi unayo mpaka leo hii? Ndiyo mume wangu. Nisamee nilivua tu siku ambayo nilivalishwa na yule mpuuzi pete. Usijali. Naelewa kila kitu baada ya kuweza kunisimulia. Naam, waliendelea kula na kunywa, na baada ya kumaliza kula hapakuwa na maongezi yoyote zaidi ya kuingia chumbani kwa Lisa na kuanza kupeana haki ya ndoa. Naam, kwa upande wa pili taratibu Nadia akakumbatiana na mama yake, na hii ni mara baada ya kupokelewa katika uwanja wa ndege. Nadia alijikuta akizidi kuangua kilio cha uchungu, kwa maana ya kwamba aliondoka kwa mbwembwe na amerudi akiwa amenywea kama maji mtungini. Wakaelekea moja kwa moja hadi chumbani kwa Nadia, na taratibu Nadia alibidi apande kitandani. Mwanangu, imekuwaje kwani? Mwanamama Katha alizungumza huku akimtazama binti yake Nadia jinsi alivyokuwa ni mnyonge na alikuwa ametawaliwa na uwekundu macho yake. Mama, wamekufa wote. Wameuawa na mtu ambaye toka nimezaliwa sijawahi kumuona. Yupoje huyo mtu? Amevalia kininja mama, ni ngumu kumjua. Mwanamama Katha alishusha pumzi huku akimtazama Nadia. Mama, rafiki zangu wamechinjwa mbele yangu nashuhudia. Pole sana mwanangu. Ilikuwaje? Mama, mimi nilienda kikosi kuelekea kufanya uvamizi nyumbani kwa Max. Tulipofika pale tulikuta ukimya ambao hapo awali tulihisi kama ni mvua, na ndio maana labda walinzi hawakuwa kwenye malindo. Ila baada ya dakika kama mbili tu hivi kuingia ndani ile nyumba, taa zote zilizimwa. Mama, watu wangu walianza kuuawa. Vijana wote 16 niliokuwa nimeongozana nao waliuawa. Mtu huyo hata ukimpiga risasi akiwa mita, yani hapa na hapa, anatoka sehemu alipo na anaikwepa risasi kwa urahisi sana. Mama, sijawahi kuona mtu wa design hiyo mama. Nahisi mama yule atakuwa ni mzimu, sio binadamu wa kawaida. Hapana mwanangu, watu wa design hiyo wapo. Mama, umewahi kuwaona wapi? Marehemu baba yako alikuwa na huo uwezo. Babako naye alikuwa ni ninja, na babako alikuwa na uwezo wa kupotea kabisa, lakini tu pale anapovaa mavazi yake ya kininja. Hivyo laiti kama mngejua kama kuna ninja katika hilo eneo, basi msingeenda, na hata mimi nisingewaruhusu nyinyi kwenda. Maninja mara nyingi yanakuwa kama mashetani. Mama, hatukujua ilikuwaje akakuacha we hai na akawaua wenzako wote. Mama, unajua hata mimi mwenyewe pia najiuliza hilo swali. Kwanza alikuwa akiongea, alikuwa na sauti nzito, alikuwa na sauti ya kutisha, na alinipiga nikazimia. Nilipokuja kuzinduka nilijikuta nipo makaburini alipokuwa amezikwa mke wa Max. Shit. Ni lazima Max alipe. Na hii vita sasa mimi naichukulia serious kuliko vile nilivyokuwa nichukulia mara ya kwanza. Mwanamama Katha alizungumza kwa msisitizo huku akiwa ameshikwa na hasira kweli kweli. Ni lazima atanieleza ni nani ambaye amewaua vijana wangu. Mwanamama Katha aliendelea kuzungumza yeye mwenyewe huku akimtazama Nadia ambaye alikuwa anaendelea kububujikwa na machozi usoni mwake. Mama, mimi hii kazi sitoifanya tena. Nimepoteza watu ambao nimekuwa nao toka utotoni na wamekufa mbele ya macho yangu na nimeshindwa hata kuwazika mama. Kusema ule kweli inaniuma sana. Inaniuma mama. Sasa inachotakiwa ni kutumia uchungu na hasira yako katika kujipanga upya na kuhakikisha unalipiza kisasi kwa adui yako. Mama, Kwani kuna haja gani ya kuweza kumwinda mtu ambaye ametutia hasara? Watu wangu 20 mama wamekufa kwa wakati mmoja. Tumetumia muda gani na pesa kiasi gani katika kuwaandaa na wakawa bora kama walivyokuwa bora sasa hivi? Hata maiti zao hatujaziona, wamekufa kikatili mama. Wametolewa utumbo mbele yangu, wamekatwa katwa vichwa mbele yangu mama. Unaelewa hali ilivyokuwa? Unazungumza tu mama. Mwanamama Katha alimshangaa binti yake huyo ambaye alionekana kuwa na hasira. Na Nadia kweli alikuwa na hasira huku akawa anamtazama mama yake. Nisikilize mwanangu, naelewa. Naelewa kabisa, naelewa. Ila hatuwezi kuwa wanyonge mbele ya Zuma. Zuma ndo nani? No. Hebu achana huyo. Hatuwezi kuwa wanyonge mbele ya Maxi. Anataka kuharibu huu mfumo ambao babu yako aliuandaa. Baba yako akaufufua tena na leo tuko hapa. Nadhani unaelewa mwanangu. Hatukuwahi kushindwa na adui. Hatujawahi kushindwa kwenye historia ya vizazi vyetu. Mwanamama Katha alizungumza kwa hasira huku machozi akimlengalenga. Lazima alipe. Siwezi kumwacha katika hili. Utakaa hapa hadi utakapokuwa tayari, ila kwa hili lililotokea haliwezi kupita bure. Mwanamama Katha aliapa kwa msisitizo. Sawa mama. Ehe, na yule mwanaume Mwanamama Katha alikatisha sentensi yake huku akimtazama Nadia. Nani mama? Ebu achana na hilo. Mwanamama Katha alisimama na kutoka ndani hapo huku akiwa na hasira kweli kweli. Moja kwa moja alielekea ofisini kwake. Aliwasha sigara kubwa na kisha alianza kuivuta. Ebu andaa jeshi la watu 100. Nahitaji tukahakikishe tunampata Max, tena akiwa yuko hai ama amekufa. Madam, watu 100? Msaidizi wake alizungumza huku akiwa ameshangaa. Hujanisikia ama unataka nizungumzaje? Mkuu, watu 100 ni wengi sana katika kumpata Max. Hebu ngoja hii kazi tuwapatie makomando wachache na wataifanya hiyo kazi. Ujue sikutaka kuingilia maamuzi yako ya wewe na mwanao pale mwanao alipokuwa anahitaji kwenda kumkamata Max. Ila tutatambue kwamba tunapambana na mtu mwenye ujuzi wa mapambano ya usalama wa miaka mingi sana. Hivyo madam, unajua sio rahisi kwa mtu kuweza tu kumkamata. Tunapaswa kutuma watu wenye uwezo wa kumkamata, iwe ni kwa njia ngumu au rahisi, ila kwa maamuzi ambayo aliyafanya binti yako Nadia kwenye kuvamia nyumbani kwa Max haikuwa njia sahihi. Sasa wewe kwa nini hukuongea hayo mapema? Unaongea baada ya matukio kuweza kutokea? Ah, madam, si unamjua mwanao Nadia? Kama wewe tu hakusikilizi, mimi ni nani anisikilize? Sawa, basi fanya lile linalowezekana. Max apatikane, awe mzima ama amekufa. Sawa mkuu. Msaidizi wa mwanamama Katha alitoka ofisini hapo. Katha alivuta fumba zito la moshi wa sigara, akaumeza kwa pupa na akajikuta akianza kukohoa mfululizo. Akajiziba mdomo wake kwa kitambaa, akakohoa pale. Alipokuja kutoa hivi kitambaa, alikuja kushtuka. Aliona kumechanganyika na damu. Akasema, Mungu wangu, ni nini hiki? Mwanamama Katha alizungumza huku akitetemeka kwa uoga, kwa maana ya kwamba hajawahi kukohoa na kuona mpaka damu pia zimetoka toka kwenye maisha yake, hajawahi. Msikilizaji, kwa upande wa pili, mlinzi wa makamu wa rais alionekana kusimama eneo ambalo makamu wa rais na familia yake walikuwa wakipata chakula. Makamu wa rais alimtazama pale mlinzi wake na kisha akasimama akamwambia, hebu kaendeleeni na majukumu yenu. Makamu wa rais alimtazama mlinzi wake kisha akasimama. Nyinyi endeleeni na chakula. Makamu wa rais alimwambia mke wake na kisha akanyanyuka pale na kusogea alipokuwa mlinzi wake. Mkuu, kuna ishu. Ishu gani hiyo? Hapo alishusha pumzi makamu wa rais taratibu huku akimtazama huyu mlinzi wake. Kuna nini? Hebu ongea. Nimerushiwa picha ya Ryan. Na nani? Imetoka moja kwa moja makao makuu ya Scorpion. Makamu wa rais kwanza alishusha pumzi huku akimtazama kijana wake ambaye Ametoa simu yake mfukoni na kumuonyesha picha hiyo. Ila hiyo mbona inaonekana ni picha ya zamani wewe? Ndiyo mkuu, ni picha ya zamani. Ila kuna picha iliyopigwa siku mbili zilizopita. Siku mbili? Hebu nionyeshe. Mlinzi alisogeza picha inayofuata na kumfanya makamu wa rais atokwe na macho. Huyu si Ryan huyu? Ndiyo mkuu. Ila picha imepigwa siku mbili nchini Ujerumani. Na mbaya zaidi aliyepiga naye pia ni mtoto wa Rais Eddie ambaye kwa sasa ni marehemu. Hapo mapigo ya moyo ya makamu wa rais yalianza kumwenda kasi, kwa maana ya kwamba aliyewafanya na kuwapigania kuwa madarakani ni Rais Eddie miaka mingi iliyopita. Ebu hakikisha unamtafuta huyu binti na tunaminya mpaka anatambua Ryan yuko wapi. Mkuu, nahofia kukuambia kwamba kumpata huyo msichana sio rahisi. Wewe unamaanisha nini kusema sio rahisi? Huyu mwanamke unayemwona hapa ndiye bosi wetu. Endapo utajaribu kuweza kutuma watu nyuma yetu, basi wewe, rais na hiyo familia yako itauawa. Maneno ya mlinzi wa makamu wa rais yalimshtua sana makamu wa rais. Alijikuta akimtazama mara mbili mbili mlinzi wake huyo, kwa maana ya kwamba siku zote amekuwa ni mtu anayemwamini na kumtuma kwenye mambo yake mengi. Leo hii anajiamini nini kusema kwamba hayo aliyoyasema? Wewe unamaanisha nini wewe? Makamu wa rais alizungumza huku akitetemeka. Mlinzi akasema, naamini mkuu unaijua vizuri Scorpion. Wapo kila sehemu na hata 90% ya walinzi wako wapo Scorpion. So wewe sio bosi wetu. Bosi wetu akiguswa, basi wewe na familia yako mtakuwa mko marehemu. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia huyu binti wa rais ndo mkuu wa Scorpion? Hilo ndo jibu bosi alipigia mstari. Mlinzi mara baada ya kumaliza kuzungumza aliondoka hapo na kumwacha makamu wa rais akimtazama kwa macho yaliyokuwa yamejaa maswali mengi mno. Taratibu ilibidi kwanza rudi mezani na kisha kakaa. Baba, mbona kama vile umepoa ghafla? Kwema kweli? Sio kwema. Kuna nini baba? Ryan yuko hai. Na mbaya zaidi ni kwamba ana mahusiano na mtoto wa aliyekuwa rais wa Tanzania vipindi viwili huko nyuma. Unamaanisha Rais Eddie? Mke wa makamu wa rais alizungumza huku akiwa amejawa na mshangao. Ndio, huyo huyo. Ha? Sasa baba, hiyo si ndo vizuri? Tunakuwa tumeshampata adui yetu na kumua. Sio rahisi kama unavyofikiria binti yangu. Hebu niacheni kwanza. Nataka nikakutane na rais mara moja. Kama ni swala hilo, unaonaje ukazungumza naye kwa video call? Kwa maana hujui adui atakuinda kwa muda gani. Sio adui yangu, huyu ni adui yetu. Haya, mume wangu, mimi nimekuelewa. Inabidi tuongeze walinzi kwa kweli. Na kuanzia leo msimwamini mlinzi wa aina yoyote hapa nyumbani. He, inakuwaje ikiwa natulinda mume wangu? Nimekuambia sihitaji mumwamini mtu yoyote. Sasa nadhani umenielewa. Mnauliza uliza maswali kama nipo kituoni, maana gani sasa hii? Makamu wa rais alizungumza kwa hasira, akaondoka eneo hilo. Aliingia ofisini kwake huku akiwa ametawaliwa na wasiwasi mwingi mno. Ilibidi kwanza mpigie rais simu kwa kutumia video call. Mkuu, habari za muda huu mheshimiwa rais? Salama. Namshukuru Mungu, mimi naendelea vizuri kwa kweli. Mbona unaonekana una wasiwasi makamu, kuna nini? Ryan yuko hai bwana. Wewe umejuaje hilo? Mheshimiwa Rais, hivi unajua katika hawa walinzi wetu wapo watu kutoka Scorpion? We makamu, wewe umejuaje hilo? Kuna mlinzi wangu mmoja namwamini sana, na amenionyesha picha ya Ryan akiwa na yule binti wa Rais Eddie.
Rais Eddie? Unamzungumzia Rais Eddie aliyetawala miaka 22 iliyopita? Ndio. Sasa yule binti yake. Hebu ngoja kwanza, twende taratibu makamu, usinipeleke haraka haraka bwana. Mke wake na binti yake walifariki kwa ajali ya ndege. Sasa unaponiambia kwamba wapo hai na amepiga picha akiwa na Ryan, Ryan aliyefariki, mbona unanichanganya? Mbona unazungumzia habari za mizimu sasa hapo? Mheshimiwa Rais, haki ya Mungu mimi ninachokuambia ni kweli. Na kuwa pia nimeona mimi kwa macho yangu. Makamu, kwa hiyo hiyo picha wewe hapo unayo? Sina. Sasa kama hauna, kwa nini unaamini vitu ambavyo huna uhakika navyo? Hebu kuwa professional. Alafu makamu, nilishakwambia swala la Ryan, yule mtu ni mfu. Huu unakwenda mwaka wa 5 toka kifo chake, sijawahi kumuona, hatujawahi kusikia juu ya uwepo wake. Wewe unachanganyikiwa na nini? Hebu niambie makamu, unachanganyikiwa na nini? Ndugu yangu Mheshimiwa Rais, ninachokuambia mimi na uhakika nacho. Na mlinzi wangu ameniambia kwamba yule binti ni mkuu wao, na endapo nitamgusa basi mimi, wewe na familia zetu zitauawa. Huyo mlinzi yuko wapi? Ni yule mwenye upara, yule ambaye mara nyingi nakuwa naye kwenye ziara za mikoani. Hakikisha anawekwa chini ya ulinzi na anahojiwa vizuri. Sawa Mheshimiwa Rais. Na chochote makamu atakachokizungumza huyo mlinzi wako uniambie na unitumie rekodi ya video. Sawa mkuu. Makamu wa rais alikata simu na kisha alitoka ofisini kwake. Alimuita mmoja wa ulinzi wake akasema, Thomas yuko wapi? Thomas mkuu alikuwepo hapa muda sio mrefu ila ameondoka. Hebu hakikisheni mnamkamata Thomas mara moja. Kwa nini? Wewe nimesema hivi, mkamateni bwana. Mbona unataka kuhoji hoji, unahoji nini? Makamu wa rais alizungumza kwa ukali na kumfanya mlinzi wake huyo kutoa taarifa kwa walinzi wengine na kuwapatia pia maamuzi aliyokuwa ameyasema makamu wa rais. Bosi mkuu amesema tukukamate. Mmoja wa walinzi alimwambia Thomas huku akimtazama usoni mwake. Thomas akasema, kwa hiyo naona unahitaji kunikamata? Hapana mkuu. Thomas alimtazama mlinzi huyo ambaye ukiachana na cheo chake ila pia yupo naye katika kikosi cha Scorpion. Waliongozana hadi alipokuwa makamu wa rais. Ebu mpelekeni kwenye chumba cha mahojiano huyu. Makamu wa rais alizungumza huku akimtazama Thomas usoni mwake. Walinzi wote 8 waliopo eneo hili hapakuwa hata na mmoja aliyejitingisha na kuonyesha dalili ya kuhitaji kumkamata Thomas. Na ndipo taratibu Thomas akamsogelea makamu wa rais, akaichomoa simu yake mfukoni mwa makamu wa rais na kisha akasema, toa password. Wewe unataka kufanya nini Thomas? Taratibu Thomas akachoma bastola yake, akamfanya makamu wa rais kutokwa na macho mshangao. Thomas akamwambia, toa password. Makamu wa rais akawatazama walinzi wengine wote walikuwa wamemkazia macho. Yaani kwa kifupi hapa makamu wa rais amegeukwa. Taratibu makamu wa rais ilibidi atoe password kwenye simu yake. Thomas akatazama namba ya mwisho iliyotoka kupigwa dakika 7 zilizokuwa zimepita. Thomas akamtazama makamu wa rais na kisha akaipiga ile simu. Ehe, we makamu, mmefikia wapi kumkamata huyo? Ni mimi naongea. Wewe nani? Labda nijitambulishe, mimi naitwa Thomas, ni mkuu wa walinzi wote, au niseme maagent wote wa Scorpion nchini Tanzania. Umetoa amri ya mimi kukamatwa, si ndio? Wewe unaongea kwa kujiamini, hujui unaongea na nani, si ndio? Naongea na Mheshimiwa Rais. Nilichomweleza msaidizi wako hapa ni kwamba Ryan yuko hai na yupo na bosi wetu. Hivyo basi endapo ikatokea bosi wetu akikamatwa au kudhurika, basi nyinyi na familia zenu mtakufa, na mkumbuke kwamba walinzi wanaowalinda nyinyi wanatoka kwenye shirika letu la Scorpion, na hadi hapo ambapo mpo sasa hivi ni kwa sababu sisi ndo tumewaweka madarakani. Hivyo endapo yeyote atajaribu kuweza kufanya ujinga kwenda kinyume na matakwa yetu, mtapoteza kila kitu. Nadhani tunaelewana Mheshimiwa Rais. Hapo rais ilibidi kwanza shushe pumzi huku akisikilizia hiyo simu. Niwakumbushe jambo moja ambalo mnapaswa kuweza kulifahamu. Ryan ni adui yenu. Nyinyi na sisi tunawalinda ili asiwasogelee. Hivyo mnapaswa kuweza kukaa kimya. Nadhani tunaelewana. Ndio. Okay, vizuri. Thomas akakata simu hii na kisha akairudisha mfukoni mwa makamu wa rais.
Thomas akasema, siku nyingine ukienda kinyume na mimi nitakuwa. Na kumbuka kwamba kazi zako nyingi chafu mimi ndo nimezifanya. Hivyo kabla ya kuua nitayaweka mambo yako yote hadharani. Thomas mara baada ya kuzungumza mambo hayo akawapa ishara walinzi wake na wakatawanyika. Mkuu, tuendelee na maisha kawaida. Thomas alizungumza huku akitabasamu na kumpiga bega makamu wa rais. Ipende sana familia yako kuliko madaraka yako mzee. Thomas alizidi kuzungumza huku akimtazama pia Flora aliyekuwa anakuja eneo hilo alipokuwa amesimama. Thomas akaondoka na kuwaacha makamu wa rais na binti yake. Baba, mbona unaonekana kama vile una wasiwasi baba? Amna, sio kitu. Macho yako yanaonesha baba. Swala la Ryan limenivurugia siku yangu. Pole sana. Ila naamini kwamba ipo siku utamtia nguvuni na kuweza kulipiza kisasi kwa kila alichoweza kukufanyia. Ni kweli mwanangu, naamini hilo. Makamu wa rais akamkumbatia pale kidogo binti yake Flora na kisha akaondoa wasiwasi wake, kwani hakuamini kwamba miaka yote analindwa na watu wanaomchunguza kila hatua ambayo yeye anaifanya. Sasa huku upande wa pili, Mheshimiwa Rais alionekana anazungumza huku akiwa amesimama kwenye dirisha la ofisi yake. Yani inaonekana siku zote hawa walinzi wanafanya kazi na Scorpion, ndo ina maana hiyo. Rais alikuwepo kwenye dirisha la ofisi yake na alikuwa anatazama walinzi wanaokatiza katiza nje. Simu yake ilianza kuita, akaitoa mfukoni. Moyo ulianza kumwenda kasi mara baada ya kuona ni namba ya mkuu wa Scorpion. Akaitazama kwa sekunde kadhaa kisha akaipokea ile simu. Ndiyo mkuu. Makamu wako anawasumbua vijana wangu eh? Mkuu, haipo kama hivyo bwana. Na imani alichowaambia hamjakiamini. Ila ninakuambia kutoka kwangu, Ryan yuko hai na ana mahusiano na binti yangu ambaye kwa sasa yupo kwenye mawazo mengi. Na endapo nitasikia mnambugudhi Ryan, nitaanza na nyinyi. Ila mkuu, unajua huyo kijana ni adui yetu. Nalijua hilo, ila huwezi kuipoteza furaha ya mtoto wangu kwa visasi vyenu. Nadhani umenielewa. Ndiyo mkuu, ndio nimekuelewa. Swala la Ryan hebu lizikeni kwa sasa. Ninamsaka Max, kwani yeye ndiye ameniulia vijana wangu 16. 16? Ndo hivyo. Na wewe nahitaji uhakikishe unanitafutia udhaifu wa Max ili kumshinikiza tumkamate kirahisi. Nadhani umenielewa. Ndio mkuu, ni taarifa hiyo kazi mimi nitaifanikisha. Okay, sawa. Ila mkuu, naweza nikauliza? Uliza. Au basi mkuu. Simu ikakatwa na kumfanya rais ashushe pumzi taratibu na kukaa kwenye kiti chake, huku akianza kuunganisha matukio ya miaka mingi nyuma. Kumbe mkuu wa Scorpion ni First Lady Katha. Rais alizungumza kimoyomoyo huku woga na wasiwasi mwingi ukimtawala, kwani mwanamama huyo anamtambua vizuri yeye na familia yake. Msikilizaji, kwa upande wa pili, Lisa alionekana kumsifia mume wake. Haki ya Mungu, mume wangu. Nimeenjoy. Sijui hata nisemaje. Lisa alizungumza huku akijigeuza taratibu na kukilalia kifua cha Ryan aliyekuwa amelala chali. Nikwambie kitu kimoja Lisa. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kushiriki tendo na mtu unayempenda. Kweli eh? Haki ya Mungu. Afu unajua yule mpuzi alinipitisha kwenye kipindi ambacho hapo mwanzo sikuzani kama nitakuja kukipitia kwa kipindi. Yaani sikutarajia kama ipo siku mimi nitakuja kumuua mtu. Pole sana Lisa, kuua mtu mbona sio dhambi? We, vitabu vya Mungu vinasema kuua mtu ni dhambi. Dhambi pale unapomuua mtu akiwa hana hatia. Afu mume wangu siku hizi unaonekana kama unaijua dini eh? Kupata nafasi ya pili kwenye maisha yangu ya kuishi duniani imenifanya niweze kujua mambo mengi sana. Nani mtu mzuri, nani mtu wa kumwamini na nani sio wa kumwamini. Hivyo mke wangu, kidogo neno la Mungu limekaa akilini mwangu. Basi ni jambo zuri mume wangu. Ehe, haya makovu yote ni ya nini mwilini mwako? Kama nilivyokuambia mke wangu, Kuna mambo mengi sana nimeweza kuyapitia kwenye maisha yangu, ikiwamo chanzo cha haya majeraha. Pole sana mume wangu. Nashukuru. Ehe, niambie. Nimesharudi kwenye maisha yako. Una mpango gani? Kwanza nina furaha sana. Yaani nipo tayari kwenda popote utakapoweza kuniambia twende. Are you sure? Yeah. Nahitaji tukaanzishe maisha yetu sehemu iliyoweza kutulia, kujificha na tuachane na mambo ya kidunia. Ila mume wangu, naamini serikali ya Tanzania haitokuacha hai. Hawezi kuniua. Una uhakika mume wangu? Ndio, hawezi kuniua. Mimi naamini hilo. Mume wangu, makamu wa rais Tanzania na familia yake, unajua bado wanakusaka. Hebu lifikiria hilo. Nini unataka nifanye mke wangu? Watu wa kuwazima na kuwaua ni makamu wa rais na rais mwenyewe. Moja, lazima walipe kwa walichokufanyia. Pili, walipe kwa walichokifanya. Kipindi chote nilichokuwa na Henry ilikuwa ni mateso na kutekwa na kuingiliwa kimwili bila ridhaa yangu. Nilikuwa naumia mume wangu, nilikuwa ninajisikia vibaya mume wangu, nilikuwa ni mtu wa kulia. Hebu fikiria swala langu mimi la kubakwa. Hawa mbwa ndio waliosababisha maisha yangu mimi kuwa kama hivi kuzimu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kulipiza kisasi. Ninapata mafunzo ili nikawaue. Leo hii ninaishi mbali na familia yangu. Sijui wazazi wangu wanaishi katika mazingira gani, na kama unavyojua ni wazee, hawapaswi kupitia nyakati ngumu kama hizi. Lisa alizungumza huku akibubujikwa na machozi ya uchungu, jambo lililomfanya Ryan kukunja ngumi mkono mmoja huku akimtazama Lisa. Kama usipoua nitawaua mimi mume wangu. Nitafanya kila ninaloliweza, nitawaua tu. Nitazame mke wangu. Ryan alizungumza huku akiyashika mashavu ya Lisa na kumsogeza karibu. Tazama macho yangu. Tunarudi nchini Tanzania kesho na jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunamuua makamu rais na rais. Unanielewa mke wangu? Kweli mume wangu? Na hapa kwa damu yangu nitahakikisha kwamba wanakufa na tunakwenda kutengeneza familia tukiwa na amani na furaha. Ryan kwa kuthibitisha kwamba alichokizungumza ni kweli, alitoa pale kisu kidogo kwenye briefcase yake, akajichanja kidogo kwenye kiganja cha mkono wake na kisha akamchana Lisa kwenye kiganja cha mkono wake, na kila mtu akawa anatokwa na damu. Hapo wakaunganisha viganja vyao ikiwa ni kiapo cha damu kinachoashiria kwamba watapigana kufa na kupona hadi pale watakapoipata amani yao. Lisa alimkumbatia Ryan kwa nguvu huku akiendelea kumwagikwa na machozi, machozi yakiashiria hasira na uchungu. Baada ya kumbato la muda walibidi waachiane pale, huku kila mmoja akiwa anamwagikwa na machozi. Haitakuwa kazi rahisi kuwaua hao watu wawili. Nahitaji kwanza kukutengeneza wewe. Kunitengenezaje? Natambua hapa unapata mafunzo ya kijeshi, ila naamini mafunzo hayo yanakusaidia katika kutumia silaha na kidogo kutumia mikono yako katika kupigana. Ila unapaswa kujua mambo mengi sana kama hutojali, na ukishayatambua hayo basi tunaingia vitani. Mimi nipo tayari kwa lolote ulisemalo. Usijali mke wangu. Ila inabidi tumshirikishe Husna kwenye mpango wetu. Ngoja nikueleze jambo moja. Sihitaji umwamini mtu yoyote kwenye maisha yako. Kwa nini unasema hivyo mume wangu? Sio kila mtu ni wa kumwamini. Wengi wao wanakuwa ni watu wanaoweza kuja kukusaliti hapo baadaye. Ila huyu mimi ndo ameokoa maisha yangu. Hata kama ilo uaminifu wako unapaswa kuwa na kiwango kwake. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Taratibu Ryan alianza tena uchokozi wake pale kwa Lisa. Wakachekeana chekeana pale, jambo lilomfanya Lisa kuanza kujisikia raha ya huba. Basi wakaburudishana. Msikilizaji, kwa upande wa pili, Ghosti kule Afrika Kusini tunapata kumwona akizungumza huku akimkaribisha mzee Max na timu yake nzima ya walinzi, akiwamo Monica na vijana wake waliokuwa wamefika Afrika Kusini kwa ndege binafsi ya mzee Max. Tunashukuru sana ndugu yangu. He, unafanana sana na Ryan, tunaamini wewe ndio babake. Cha usiku alizungumza kwa kitabasamu. Ya, hujakosea, karibuni sana na mmefika wakati mzuri sana.
Kwa sababu meza imeshaandaliwa kwa ajili ya chakula. Mama! Cleopatra alimkimbilia mama yake Monica. Walikumbatiana kwa furaha. Nimekumisi sana mwanangu. Nimekumisi pia mama. Baba yuko wapi? Yupo kazini, siku si nyingi atakuja. Kweli mama? Ndiyo mwanangu, atakuja. Nimekaa na babu, ni mtu mzuri sana. Maneno ya Cleopatra ilimfanya kila mtu kutabasamu. Walianza kupata chakula huku stori za hapa na pale zilikuwa zikiendelea. Mzee Max na Ghost ilibidi waondoke eneo la mezani. Wakakaa kwenye moja ya bustani iliyopo pembezoni mwa bwawa kubwa la kuogelea. Ghost akasema, pole sana ndugu yangu, nimeshapoa. Jambo la kumshukuru Mungu niko salama. Kwa maana usiku wa mazishi Scorpion walituma watu nyumbani kwangu, na shukrani zote zimwende Ryan, kwa maana yeye aliwashughulikia kisawasawa. Mbona hujaniambia hilo Max? Sikuhitaji kukupatia mawazo mengi, kwa maana kwamba hadi sasa hivi sina jibu la kukujibu, kwani Ryan sijui yuko wapi. Usijali. Ryan yuko Tehran, Iran. Amemfuata mke wake. Oh, na vipi kuhusu Monica? Hilo ni swali ambalo Ryan atalijibu yeye mwenyewe, ila mimi na wewe hatuna uwezo kuweza kulijibu. Mbona kazi iko hapa, naiona vita ya mapenzi hapa. Ila ameniambia rubani mkuu aliyempeleka kule Ryan, ila Ryan yeye mwenyewe hajaniambia chochote. Inabidi hilo jina lako la Ghost ulifute na urudi kwenye jina lako la kawaida, kwa maana kwamba halikufai tena. Unamaanisha nini Max? Umeshawahi kuona mzimu hivi kwa macho yako mawili? Labda kwenye filamu za kutisha. Sasa mwanao ndio Ghost ye mwenyewe sasa, yani yeye ndio Ghost halisi. Wewe hilo Ghost jina tu. Yule Ryan yule ndo Ghost. Ryan huyu kijana wangu? Ndio. Mzee Max aliweka pale video ya jinsi Ryan alivyokuwa anawaua maagent wa Scorpion. Huyu aliyevalia hizi nguo za kininja ndo yeye? Ndio yeye. Na ninashauri ndugu yangu. Niambie. Kama huna mpango wa kufa sasa hivi, usifikirie lile wazo lako la kutaka kumuua Ryan. Kwa maana kabla hujamuua atakuwa wewe. Unajua nilipompeleka amefanywa kuwa mashine kweli kweli. Ghost alishusha pumzi taratibu huku akitazama video za CCTV zilivyokuwa zinaonyesha jinsi watu wa Scorpion walivyokuwa na uawa kikatili na kinyama mno. Ai bwana, huyu amekatwa shingo huyu. Ndio. Sasa tuachane kwanza na hiyo video. Ingekuwa sio Ryan, nahisi kwa sasa mimi ningekuwa ni marehemu. Usiku aliweza kutuomba tuondoke nyumbani na tukafanya hivyo. Kilichotokea ni hicho unachokiona. Ila yote katika yote, Scorpion wameleta vita nyumbani kwangu na itabidi tufanye cha kufanya. Una plani gani Max? Vijana hao hapo ndani wapo tayari kwa ajili ya mashambulizi. Ni mimi kuwapa tu ruhusa ya kufanya hivyo. Umetambua ni wapi Scorpion walipo? CCTV kamera zimenasa picha ya huyu binti aliyekuwa na Ryan. Ryan hakumuua huyu binti. Lakini hii sura sio ngeni. Ndiyo, sio mgeni kwetu. Huyu ni mtoto wa rais yule wa kipindi kile, namzungumzia Bwana Eddie. Japo tulisikia kwamba wamefariki yeye na mama yake miaka 20 sasa imepita. Sasa imekuwaje yuko hai? Kunaonekana kuna mchezo umefanyika. Sasa huyu binti tunampataje? Niliweza kutrace mienendo yake, ila tumefanikiwa kumwona uwanja wa ndege akipanda moja ya ndege binafsi ambayo nilipojaribu kuifuatilia kwenye mamlaka za Ujerumani haijasajiliwa sehemu yoyote ile, na wala iliporuka haikuonekana kwenye rada zao, hivyo hawajui ni wapi walipoelekea. Unataka kuniambia yule Rais Eddie ndo mwenye hiyo Scorpion? Hapana, hawezi kuwa Rais Eddie, kwa maana Eddie alishakufa miaka mingi.
Na hii organization inazidi kujiendesha na inaonyesha imejijenga kisawasawa. Ina maana binti yake ndo anaiendesha. Kwa historia niliyoipata ni kwamba Rais Eddie aliua Scorpion. Yaani aliiua kabisa. Na baada ya hapo tuliamini Scorpion imekufa. Hebu ngoje kwanza Max, unanichanganya. Kwa nini Ryan aliwaua watu wote na kisha akamwacha huyu binti hapo? Na japo huyu binti alimshambulia Ryan. Sasa wewe Ghost, udhaifu wa mtoto wako Ryan hujui ni wanawake. Sasa amemjuaje? Sijui, labda alimuona ni mrembo ndo maana alimsamehe. Hapana. Lazima Ryan atakuwa anamjua huyu binti. Ah, sidhani, sina hakika. Ryan amjua huyu binti? Hapana. Inabidi tuhakikishe tunamuinda huyo binti. Usijali. Mimi nimeteka vyanzo vyangu vya habari kote na watanipatia taarifa ya eneo alipo. Sawa. Nafurahi kusikia hivyo. Je, hizi video umemwonyesha mtu mwingine tofauti na mimi? Ndio. Monica nilimuonesha. Ila kwa ufupi wa haya matukio ya mauaji, ila sura huyu binti sijamuonesha. Nilimuonesha tu haya mauaji aliyoyatenda Ryan. Alafu kuna huyu mfungwa hapa Pamphil. Ewa, tena nimekumbuka. Twende tukamhoji. Wakanyanyuka na kuanza kuelekea eneo walipokuwa wamemfungia Pamphil. Naima, unajua mimi na wasiwasi na mume wangu Ryan. Unajua hadi sasa hivi sitambui ni wapi alipo. Monica, Ryan ni mtu mzima na alichokifanya pale kwa Max kinadhihirisha kwamba yeye ni mtu anayejimudu, anajiweza. Hata kama Naima, inawezekana akawa amejeruhiwa na sisi tumekaa tu hapa. Monica, sasa tupo Afrika Kusini na kule ni Ujerumani, hivyo hatuwezi kufanya chochote hapa. Da, ndio hivyo Monica. Haya Naima, hebu nitafutie huyu mpuuzi. Nahitaji nimshughulikie kwa maana ya kwamba ameniulia mlinzi wangu na alimtuma mtu kuweza kuja kuniua. Nani, Zuma? Monica, njoo uone. Monica alimsogelea pale Naima. Hii ni sherehe ya kumwapisha jenerali mpya wa jeshi nchini Jamaica. Huwezi amini, tunayemtafuta huyu hapa. Umeona? Monica alitazama hiyo video inayorushwa moja kwa moja kwenye television ya taifa la Jamaica. Yaani Zuma amehudhuria kuapishwa kwa jenerali kirahisi hivi? Huwezi kusema kirahisi hivyo kwa sababu hujui nini ambacho ametoa kama ofa hadi kuwa hapo. Alafu amekaa jukwaa la VIP. Monica alizungumza huku akiwa haamini macho yake kwa kile anachokiona. Simu yake ilianza kuita audio call. Alitazama simu hiyo na kisha alishusha pumzi. Aliweka kidole kimoja mdomoni ikiwa ni ishara ya kumwambia Naima akae kimya na atoe sauti ya video hiyo. Yes, hello Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marahaba, wewe haupatikani. Kuna kazi gani unayoifanya? Kuna upelelezi wa kumtafuta Max ndo ninaendelea nao hapa. Kuna watu nimekutana nao ili wanipatie taarifa jinsi gani tunaweza kumpata Max. Sawa, vizuri. Vizuri sana, kwa maana Max amekuwa ni homa sasa ya taifa. Ni kweli Mheshimiwa Rais. Tumefahamu ni eneo gani alipo Zuma. Hivyo nimezungumza na kiongozi wa Jamaica kuhakikisha kwamba wanatupatia Zuma na kumrudisha nchini Tanzania. Nashukuru sana mkuu. Nitahakikisha ninatumia uwezo wangu wa nguvu zangu kukulinda wewe na mwanao na kukuweka mbali na maadui zako. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na kitu kingine Monica, unajua ukiwa huru na kuomba nikualike chakula cha usiku kama utojali. Kuna mambo mengi sana nahitaji tuyaongee mimi na wewe. Sawa mkuu, hakuna tatizo. Okay, sawa. Msalimie bwana mjukuu wangu. Nashukuru sana mkuu, zimefika. Simu ikakatwa na kumfanya Monica tafakari kwa muda. Alikuwa anatafakari maneno ya rais, ila aliyapotezea kwa maana ya kwamba hajawahi kumwona rais akiongea kwa kumchangamkia kama hivyo. Aha. Jamani, mmenifungia sana humu ndani mpaka kitambi kinazidi kukua bwana. Nimekuwa mtu wa kula tu, kucheza game na kulala. Pamphile alilalamika, na hii ni mara baada ya mzee Max kuingia ndani hapo, huku Ghost akiwa yuko chumba cha pili akifuatilia mazungumzo hayo kupitia kamera zilizokuwa zimefungwa chumbani mwa Pamphile. Pamphile, Ninaweza kumpata huyu msichana? Pamphile akatazama picha ya Nadia. Mbona simtambui? Una uhakika Pamphile? Ebu. Pamphile akatazama kwa ukaribu hiyo picha. Kwa kweli bado hajanijia akilini mwangu. Huyu ndiye bosi anayeiongoza Scorpion. Kwa maana uliniambia ni mwanamke. Hata kama ni yeye basi mbona huyu ni mdogo sana? Pamphile, hilo la udogo halituhusu. Nahitaji kupata ukweli, unamjua ama haumjui? Sasa simjui. Ningekuwa namjua ningekueleza Max. Na kama ni watu wa Scorpion, hata wewe mwenyewe pia unajua sio watu wa kuonekana. Mke wa Rais Edi na mwanae walikufa ama hawakufa? Sasa mimi na wewe tunajua kwamba kipindi wanakufa mimi na wewe tulikuwa tuna nafasi za kueleweka kwenye serikali. Sasa najuaje hilo ndugu yangu Max? Mzee Max alimtazama kwa sekunde kadhaa Pamphile na kisha akanyanyuka akatoka mule ndani. Bana, huyu mtu ajue chochote. Tuendelee kutafuta tu, tutampata tu huyo binti. Sawa ndugu yangu. Wakatoka ndani hapo huku wakiwa na vitendawili vya kujiuliza ni wapi alipo Nadia ambaye wanaamini ndio kiongozi wa Scorpion. Naam, msikilizaji, mlango wa ofisi ya mwanamama Katha ulionekana kufunguliwa. Aliingia daktari na kufanya mapigo yake ya moyo kuanza kumwenda kasi, kwani daktari huyo alimfanyia vipimo vya x-ray mwanamama huyu Katha siku tu iliyokuwa imepita. Hivyo sasa dokta huyo akawa anamrudishia majibu mwanamama Katha. Karibu sana dokta, Katha alizungumza huku akitazama bahasha kubwa aliyokuwa ameingia nayo huyo daktari. Na kabla dokta hajajibu chochote, Nadia aliingia ndani hapo. Mama, nahitaji kuongea na wewe. Sawa mwanangu, ila naomba kwanza niongee na daktari. Hapana, ni saizi mama. Dokta, hebu tupishe kidogo. Daktari akatoka. Mama, una nini? Mbona unafanya vipimo alafu niambie? Ni hali ya kawaida mwanangu. Niambie nini kimekuleta juu juu? Nahitaji kuanzisha familia sasa na mwanaume wangu niliyempata. Unajua yuko wapi? Hilo sio la msingi, ila kwa sasa ninabwaga manyanga, sihitaji tena kushika bunduki. Nahitaji nishike visu kwa ajili ya kuweza kumwandalia chakula mume wangu mtarajiwa. Nadia alizungumza kwa kujiamini huku akimtazama mama yake. Simu ya Katha iliingia ujumbe. Alifungua pale picha alizoweza kutumiwa kutoka Iran. Akatazama picha moja baada nyingine, jinsi Ryan alivyokuwa akipigana mabusu na Lisa uwanja wa ndege, na picha hizo zilikuwa zimenaswa na CCTV kamera za uwanjani hapo. Akamtazama tena Nadia usoni mwake na kisha alishusha pumzi taratibu huku akifikiria amuonyeshe picha hizo binti yake aumie ili ajue kabisa mwanaume aliye naye sio sahihi, au akae kimya mwanaye aje kujua ukweli hapo baadaye yeye mwenyewe. Alikuwa anafikiria mwana mama Katha. Akatazama picha hizo na kisha akamtazama Nadia. Hebu mwanangu tutembee kidogo. Mwanamama Katha alizungumza huku akisimama. Walitoka ofisini hapo. Dokta, nakuja. Sawa mkuu. Mama, unaumwa? Unajua nakohoa kidogo ila niko sawa. Walitembea mpaka kwenye bustani nzuri yenye maua ya kila aina ambayo mwanamama Katha huwa anaipenda sana, na katika bustani hiyo kulikuwa kuna sanamu kubwa la Jenerali Eddie akiwa amevalia nguo za jeshi la Tanzania. Mwanamama Katha alitazama hiyo picha kwa muda kidogo. Kipindi na kutana na baba yako ilikuwa ni barabarani. Kipindi hicho baba yako alikuwa ni dereva taxi. Dereva taxi? Ndiyo mwanangu. Mbona umeshangaa? Ilikuwaje akafika mpaka kwenye ujenero wa jeshi hadi kuwa rais? Babako kipindi ambacho ninakutana naye alikuwa ni mwanajeshi aliyekuwa ameacha kazi kutokana na mambo yaliyokuwa yamemtokea kipindi akiwa yupo kwenye kazi yake hiyo. Siku ya kwanza nilipokutana na baba yako, nilihisi kitu cha utofauti katika moyo wangu. Japo wazazi wangu walimkataa sana baba yako, ila nilisimamia msimamo wangu mpaka nikafikia wakati wakanitenga. Mimi sikujali, na mwisho wa siku nikaja kuwa first lady wa nchi ya Tanzania, tena mwenye asili ya Kiarabu. Mwanamama Katha alikaa kimya kidogo na kisha aliendelea kuzungumza.
Umekutana na huyo kijana, umesema anaitwa nani? Franco. Umelala naye? Ndio. Kwa sasa wewe ni mtu mzima mwanangu. Una haki za kupenda yeyote ambaye unapaswa kumpenda. Ila uliponitumia picha zako na yule kijana, sikuweza kukaa. Sio tu kukaa kwa maana ya kwamba ninahitaji mtu sahihi kwa ajili ya binti yangu. Nilimfuatilia na nikaja kugundua vitu ambavyo sidhani kama utapenda kuvisikia ama kuviona. Vitu gani mama? Wakakaa kwenye moja ya bembea kubwa, na ndipo mwanamama Katha alitoa simu yake mfukoni na kuweka picha ya Ryan akiwa yuko jeshini na akamkabidhi Nadia. Huyu anaitwa Ryan, au kwa jina jingine unaweza kumuita K2. Ni mmoja waliokuwa majasusi hatari sana nchini Tanzania. Na moja ya misheni moja ambayo aliweza kuifanya kwa ustadi wa hali ya juu ni katika uvamizi wa msafara wa makamu wa rais wa Tanzania nchini Somalia. Waliuawa walinzi wote, ila yeye alifanikiwa kumtoa makamu wa rais Somalia na kisha karudi naye nchini Tanzania akiwa salama salimini. Mama, sasa huyo ndo mwanaume ninayemtaka mama, ni mtu mkakamavu. Tulia basi kwanza. Huyu kijana nimemfuatilia rekodi yake ya kimahusiano na nimekuja kugundua kwamba alifunga ndoa ya kanisani nchini Marekani na binti moja anayeitwa Lisa, na hadi sasa hivi wapo kwenye ndoa yao. Umejuaje mama? Mwanamama Katha alimuonyesha binti yake Nadia picha za jinsi Ryan alivyokuwa akikumbatiana na mke wake wakiwa katika uwanja wa ndege wa jeshi. Mikono ya Nadia ilianza kutetemeka kwa hasira huku wivu mkali ulikuwa umemtawala. Mwanangu, natamani kukushauri juu ya hili ili usije ukaumia hapo baadaye. Nimehitaji umfahamu au ufahamu ukweli halisi wa mambo ya kwamba mwanaume uliyempata ni mume wa mtu. Kwa hiyo ni maamuzi yako kuwa naye au uwe kama mchepuko wake au utafute mwanaume mwingine. Mama, siwezi kutafuta mwanaume mwingine. Huyu ni wa kwangu na huyu mwanamke lazima nimuue. Lazima mama nimuue, na utaniambia ni lazima nimwangamize. Naamini unaona huyu binti amevalia mavazi ya kijeshi. Hivyo sio mwanamke wa kukata nyanya na vitunguu jikoni. Ni mwanamke ambaye anaweza kutumia silaha vizuri kuliko. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini mwanangu. Mama, usijali katika hilo. Nadia alizungumza huku akifuta machozi yaliyokuwa yanambubujika kwa hasira iliyokuwa imemsababishia mpaka kushikwa na kwikwi. Mwanangu, jambo jingine, huyu Ryan ama K2 anatafutwa na serikali ya rais na makamu wa rais wa Tanzania kwa lengo la kuhitaji kumuua. Walijaribu mara ya kwanza ila wakashindwa. Na hii ndo video yake. Nadia alitazama picha ya jinsi Ryan alivyokuwa amefungiwa kwenye chumba cha mahojiano na ndipo gesi yenye sumu kali ikafunguliwa. Walijua wamemuua, ila yupo hadi sasa. Na nilimtuma kijana mmoja amwambie makamu wa rais ya kwamba huyu kijana yuko hai. Kwa unasema yani umemtuma aende akaseme yuko hai ili wamuue mama? Hapana mwanangu Nadia. Ilikuwa ni moja ya njia ya kuhakikisha anapatiwa ulinzi, kwa maana ya kwamba ndani ya miaka 5 wamekuwa wakimtafuta na hawakufanikiwa kumpata. Mama, endapo wakimgusa mume wangu, huyu mimi ni mume wangu mtarajiwa, mama mimi nakuhakikishia nitawaua. Hawatomgusa. Kwani mama alifanya nini ikiwa alikuwa anafanya kazi nzuri tu? Habari mbaya ni kwamba alitembea na mke wa makamu wa rais na binti wa makamu wa rais wa kike. So, utafutaji huu ni bifu la mtu binafsi, ila nimewaonya Na kama wasiposikia basi najua unajua nini cha kufanya. Asante mama, kwa maana sasa najua ninamtafuta mwanaume wa aina gani. Kwa maana kwamba tulijaribu kutafuta taarifa zake zikaonyesha ni mfanyabiashara wa Madagascar. Sawa mwanangu. Ila tu angalizo, endapo utafanya mauaji ya huyo mwanamke wake, huyo mwanaume asije akajua. Akijua mambo yatakuwa magumu. Sawa, hii picha umepiga wapi? Hapo ni Irani. Mama, unataka kuniambia ni mwanajeshi wa Irani huyo dada? Ndiyo, tena ni mlinzi wa general, hivyo yuko vizuri. So kama unataka kumuua upate kilicho chako, rudi mazoezini, fanya mazoezi. Mimi nitakutafutia wakufunzi wengine wakupe mafunzo ambayo utaweza kuwa fiti zaidi ya sasa. Mwanamama Katha mara baada ya kuzungumza alinyanyuka pale taratibu kabisa. Siku moja nikija kufa, kumbuka hizi mali zote zitakuwa chini yako, na hao watu wote watahitaji uongozi wako. Hivyo jifunze kuongoza kwa hekima na busara. Kwa nini unazungumzia mambo ya kufa sasa mama? Hakuna atakayeishi kwenye hii dunia milele. Kwa maana hata baba yako amefariki, japo alikuwa ni mtu hodari, baba yako alikuwa ni mtu imara sana. Ila mama, hivi una hakika kama baba kweli amefariki? Swali la Nadia lilimfanya mwana mama Katha kumgeukia. Kwa nini unazungumza hivyo? Hatujaona maiti yake. Wai tunaamini baba amekufa? Kwa sasa siwezi kuongea hayo, naomba nikapumzike. Mwanamama Katha aliondoka na kumwacha Nadia akimsindikiza kwa macho. Katha aliingia ofisini kwake huku akiwa ameongozana na daktari. Dokta, niambie. Madam, majibu yametoka na vipimo nilivyokupiga na picha za x-ray zinaonyesha hauna ukungu mwingi sana kwenye mapafu yako, ambapo inatokana na uvutaji mkubwa sana wa sigara. Daktari alizungumza huku akitoa picha mbili kubwa za x-ray na kisha alimkabidhi mwanamama Katha. Kwa hiyo ninaweza kupona, si ndio dokta? Uwezekano wa kupona ni 50/50 madam, kwa maana mapafu yakishaingiwa na moshi mwingi huwa inapelekea mtu kupata saratani ya mapafu. Hivyo kwa kuanzia inabidi tukuanzishie kliniki ya kuifuatilia afya yako na usiwe unavuta sigara wala kunywa pombe kali. Mwanamama Katha alihisi ubaridi mwili mzima mara baada ya kusikia neno saratani, kwani ni ugonjwa unaomuogopesha mno kwenye maisha yake. Hivyo mimi na timu yangu madam, tumejipanga kukutafutia dawa zitakazo kukusaidia kwanza kuondoa huo ukungu ulioganda kwenye mapafu yako. Na kama nitaumwa na kansa, itachukua muda gani dokta mimi kuweza kuishi kwenye dunia? Hautomaliza miaka miwili ya kuishi. Ila kama nilivyokuambia, tunaweza tukafanya jambo la kukusaidia kuhakikisha kwamba tunawahi kuzuia maambukizi hayo ya saratani. Ila cha kufanya ni kuweza kutimiza hivyo vitu viwili nilivyoweza kukwambia mkuu. Ila madam, usiwe na mawazo, kwa maana kwamba unaweza ukapona. Sawa. Hii inahitaji iliwe kati yangu mimi na wewe dokta. Usimwambie mtu yoyote, hata mwanangu Nadia asilijue hili. Hakuna shaka siri yako ipo salama mkuu. Sawa, unaweza kwenda, nahitaji muda wa kuwa peke yangu sasa. Daktari alitoka. Mwanamama Katha alichukua moja ya picha za x-ray akaitazama kwa muda na kisha akaiweka mezani. Machozi alimlengalenga kwani siku zake za kuishi sasa zilikuwa zinaelekea ukingoni. Japo na miaka 58, ila kwa haraka haraka ukimtazama na kwa jinsi alivyojitunza unaweza ukahisi labda ni mwanadada tu mwenye miaka 40. Binti, wewe ndo Black Widow? Daktari aliyekuwa amevalia koti jeupe na alikuwa amejifunika na maski nyeupe mdomoni mwake alizungumza huku akimtazama Black Widow aliyekuwa amelala kitandani, huku mguu wake ukiwa umefungwa POP kubwa iliyokuwa imening'inizwa juu kidogo, huku ukiwa umebanwa na vyuma, huku mkono wake wa kushoto ukiwa umefungwa pingu iliyokuwa imeunganishwa na kitanda cha chuma alichokuwa amelalia. Umekuja kuniua eh?
Black Widow alizungumza huku akiwa amechoka, kwani kukaa hospitalini hapo huku akiweko chini ya ulinzi kulikuwa kumemfubaza kisawasawa. Dokta huyo akasema, hapana, nimekuja kukutorosha. Hali yangu ilivyo hivi, unahisi naweza kutoroka? Ndio, subiria. Dokta huyu alitoa sindano kwenye mfuko wa koti lake pamoja na kichupa kidogo cha dawa. Alivuta dawa kiasi kwenye bomba hilo la sindano na kisha akaichoma sindano hiyo kwenye drip la maji. Sikiliza, mapigo yako ya moyo yatasimama kwa muda na utasadikika umefariki dunia, ila ndani ya muda huo huo nitakuokoa na kitakachofuatia utakijua hapo baadaye. Kwa hiyo tulia wewe. Daktari huyo alitoka ndani ya chumba cha Black Widow akagana pale na walinzi wawili wa kitengo cha X wanaomlinda kuhakikisha kwamba hatoroki na kuelekea sehemu yoyote. Daktari akaitegesha pale saa yake dakika 30 ambazo dawa hiyo itakuwa imeshafanya kazi, na zikiisha bila hata ya kumchoma sindano ya kumnyanyua mapigo yake ya moyo, basi Black Widow atakuwa anakufa moja kwa moja. Daktari alifika eneo la maegesho ya magari. Aliingia kwenye moja ya gari la wagonjwa. Dakika 29 kila mmoja ajiandae. Daktari alizungumza huku akiwatazama manesi wawili waliokuwa wamekaa eneo la nyuma katika gari hilo la wagonjwa. Kamera ziko vipi? Alimuuliza kijana wa IT aliyekuwa amekaa siti ya pembeni huku akiwa na laptop yake. Yule kijana akasema, hazijaweza kukurekodi mkuu. Una uhakika? Ndio mkuu. Hebu kamera ya chumba cha Black Widow nionyeshe. Kijana huyo aliweka video inayorekodiwa na kamera iliyokuwa imefungwa katika chumba cha Black Widow ambayo ulinzi wake si mdogo ese. Walimuona nesi mmoja akiwa anaingia kwa kasi chumbani hapo, kwani mashine ya kuhesabia mapigo ya moyo ya Black Widow ilikuwa imeonyesha taa nyekundu katika kompyuta inayofuatilia kila mashine aliyokuwa amefungiwa mgonjwa kwenye hospitali hiyo. Dokta, na kuhitaji chumba cha namba 28, mgonjwa mapigo yake ya moyo yameshuka kwa kasi mno. Nesi alizungumza kwa kutumia radio call ndogo iliyokuwa imefungwa begani mwake, kwani ilikuwa inarahisisha kuweza kuwaita madaktari. Hazikupita hata dakika mbili, madaktari watatu waliingia ndani hapo. Ebu leteni mashine ya kunyanyua ya kushtua mapigo. Daktari mkuu alizungumza na ikaletwa pale mashine ya kushtulia mapigo ya moyo. Walianza kuyashtua mapigo ya Black Widow. Kadiri walivyozidi kujitahidi ndivyo mapigo yake yalivyozidi kupungua hadi kufikia kwenye 2%, kisha ikafika 0 na kuonyesha mstari mwekundu ulionyoka katika mashine hiyo ya kuhesabia mapigo ya moyo. Madaktari walijitahidi kuyashtua pale kwa dakika zaidi ya 2, ila hapakuwa na matumaini yoyote ya Black Widow kuweza kuzinduka. Ebu andika marehemu amefariki saa 8 na dakika 21 mchana. Dr. mkuu alizungumza huku akiwa anavua sasa gloves zake, kwani tayari Black Widow ameshaiaga dunia. Daktari alitoka ndani hapo na kuwatazama walinzi hao. Kiongozi wenu yuko wapi? Yule pale anakuja. Kijana mrefu aliyevalia koti jeusi la leather pamoja na t-shirt ya blue na suruali nyeusi alifika eneo hilo huku mkononi mwake akiwa ameshika kikombe chenye kahawa, kwani ni usiku kucha walikuwa wamekesha wakiimarisha ulinzi kwa Black Widow. Ndio dokta. Sasa mgonjwa wetu ameiaga dunia. Ameaga dunia kivipi dokta? Mbona asubuhi hii alikuwa yuko vizuri na nilizungumza naye ikiwa haoni shida yoyote ya kuumwa sana. Ndugu, kifo ni siri na sisi kama madaktari hatuna uwezo wa kuzuia adhabu ya Mungu. Tunachokifanya sisi ni kuhakikisha tunatibu afya ya mgonjwa na masuala ya kifo ni ya Mungu yeye mwenyewe. Dokta, hebu ngoja kwanza. Kijana huyo aliweza kuingia ndani ya chumba hicho na kuona madaktari wakiwa wanafunga funga pale mashine za upumuaji. Aliusogelea mwili wa Black Widow na kisha aliupima na vidole vyake ili kuweza kugundua kama ni kweli amekufa kama alivyokuwa ameambiwa na daktari. He, ndicho alichokutana nacho bwana, kwani ni kweli Black Widow alikuwa ameiaga dunia. Inabidi mwili tuupeleke mochwari sasa hivi. Kuzimu ilikuwa ni haki yako. Pumzika kwa amani. Kijana huyo alizungumza huku akifungua pingu iliyokuwa imefungwa mkononi mwa Black Widow, na madaktari wakamfunika pale shuka Black Widow, wakamtoa ndani hapo huku wakimsukuma katika kitanda cha matairi, wakaanza kukisukuma kuelekea mochwari. Wamefikia wapi? Daktari Feki alizungumza huku akiwa amevaa earphone sikioni mwake.
Wanakuja uelekeo huo huo wa mochwari. Oya, zimebaki dakika 10. Je, watakuwa wameshafika? Mkuu, ngoja tuone. Kijana wa IT alizungumza huku akiwa anafuatilia kwa kutumia kamera zilizokuwa zimefungwa ndani ya hospitali hiyo. Sasa kwa upande wa pili, Geoffrey alikuwa anaonekana kuzungumza na simu. Alikuwa anapewa taarifa ya kwamba Black Widow amefariki dunia. Amefarikije? Geoffrey alishangaa. Mkuu, ni kifo cha kawaida tu. Kawaida kivipi? Madaktari wamejaribu kuweza kuokoa maisha yake ila imeshindikana. Huyu ni mhalifu, alipaswa kuwa hai. Sasa mkuu atakapokuja sasa itakuwa ndio hivyo. Hapa tupo kwenye mlango wa mochwari, anapelekwa kuweza kuhifadhiwa. Sasa nisikilize, hakikisha unatambua amehifadhiwa kwenye friji gani. Sawa? Sawa mkuu. Kijana huyu baada ya kumpatia taarifa mkuu wake Geoffrey, alikata simu na kisha akaingia katika eneo la kuhifadhia maiti. Sasa alipoingia kule akakutana na daktari mwingine kabisa pamoja na manesi wawili pamoja na mtu wa kuhifadhi maiti. Sasa daktari feki akasema, bwana ndo huyu tunayemhitaji. Sasa tuna dakika 3. Hakikisha unawaondoa. Daktari alimwambia mtu wa kuhifadhia maiti ambaye tayari walikuwa wameshampatia pesa, kwa sababu hapa walichokuwa wanataka kukifanya ni kuiba mwili wa Black Widow. Okay, sawa. Mwekeni basi hapo, mimi nitamuingiza. Mhifadhi maiti alizungumza hivyo huku akiwa anamfuata daktari aliyekuwa ameleta mwili wa Black Widow. Sasa yule kijana aliyetumwa na Geoffrey alipofika pale akasema, mimi nahitaji kuona ni wapi anapowekwa, kwa maana kwamba huyu ni mtumiwa wangu. Yule mhifadhi maiti akapaniki pale. Wewe unaenda wazimu nini wewe? Kila sehemu pamejaa maiti sasa. Mimi nitamweka wapi? Hebu fanya utoke bwana hapa. Mhifadhi maiti alizungumza kwa ukali mpaka ikapelekea yule mpelelezi wa Geoffrey amtazame kwa muda. Akawatazama wale manesi wawili pamoja na yule daktari waliokuwa wanautoa mwili wa Black Widow kwenye moja ya freezer. Sasa yule IT ambaye anatumika kumpa maelekezo huyu daktari feki katika kuhakikisha kwamba wanautolosha mwili wa Black Widow alisema, mkuu, zimebaki sekunde 50 tu. Asipotoka hapo huyo Black Widow anaiaga dunia. Kijana wa IT alizungumza hivyo kwa msisitizo. Ilimpelekea sasa yule daktari feki kurudisha mkono wake nyuma ya koti lake. Alishika basto lake kwa ajili sasa ya kumuua huyu mpelelezi aliyetumwa na Godfrey, kwa sababu ndiye mpelelezi ambaye sasa analeta kiwingu. Bora afariki huyu mpelelezi kuliko kumpoteza Black Widow, kwani watakosa pesa na hatakuwa na jibu la kuweza kumpatia Zuma. Mtunza maiti alimsogelea yule mpelelezi wa Godfrey na kisha akamwambia, bwana wewe toka basi, mbona unanitolea tolea macho nini bwana? Mbona kwa kama demu wewe? Mtunza maiti alizungumza kwa ukali huku akimkazia macho mpelelezi ambaye taratibu alianza kutembea na kutoka nje. Kwa haraka mno huyu daktari feki akachukua sindano ya kumchoma Black Widow mkononi mwake, zikiwa zimesalia sekunde kama 10 kabla dawa kuweza kuzuia mapigo yake kuweza kuisha nguvu. Wote wakakaa kimya huku midomo ikiwa ipo wazi wakimtizama Black Widow. Nesi mmoja akasema, amekufa nini huyo? Nesi mmoja alizungumza huku akimtazama daktari. Daktari huyu feki akasema, ngoja kwanza, dawa inasambaa mwilini mwake. Baada ya dakika 2 Black Widow alikurupuka huku macho yakimtoka na alianza kuhema kwa kasi. Unajua wote walijikuta wakitabasamu. Kwa haraka daktari huyu feki alipiga goti moja chini mbele ya Black Widow akasema, nisikilize. Hatuna muda wa kupoteza. Tunahitaji kukutoa hapa kama maiti. Humu ndani ni mochwari, sawa? Black Widow alishangaa, mochwari? Akaambiwa pale Black Widow, mengine tutaongea kwenye gari. Walibidi pale wambebe Black Widow akamweka kwenye kitanda ulichokuwa wameingia nacho ndani hapo. Akasema, leta gari. Sawa mkuu. Kwa gari pale la wagonjwa likasogezwa eneo hilo la kuhifadhia maiti. Usijitingishe, kwa maana kwamba wapelelezi wa shirika la X wapo bado nje. Black Widow akasema sawa. Walimfunika pale vizuri Black Widow, wakatoka naye ndani hapo huku wakiwa wamezifunika nyuso zao kwa maski. Kutokana na utaratibu wa kawaida wa baadhi ya maiti kuweza kuchukuliwa hospitalini kwa mfumo huo wa gari za wagonjwa, hapakuwa na mfanyakazi wa hospitalini aliyehisi chochote. Wakamuingiza ndani ya gari mwanadada huyu Black Widow na kisha wakaondoka naye. Hey, madam, upo salama sasa? Oh, asante Mungu. Nani amewatuma mniokoe?
Ni Zuma. Zuma amemtuma mmoja wa kijana wake ambaye ndiye alitupatia hii kazi tuweze kuifanya. Oh, sawa. Nashukuru. Walifika Dodoma mjini kwenye moja ya nyumba ya ghorofa moja na wakakutana na mmoja wa wafanyakazi wa shirika la X ambaye alipewa maagizo na Zuma ya kuhakikisha kwamba wanamkomboa Black Widow. Karibu sana. Nashukuru. Black Widow alijibu huku akiwa amekaa kwenye kiti cha magurudumu kwa maana ya kwamba hana uwezo wa kusimama. Hawa vijana wangu watakusafirisha na kukupeleka moja kwa moja hadi Dar es Salaam, ambapo utapokelewa kwenye bichi bubu na hapo utapakizwa kwenye boti mpaka kwenye meli inayokusubiria kwenye ukanda wa Tanzania na Kenya, na baada hapo safari ya Jamaica itaanza. Okay, sawa. Hebu mbadilisheni nguo, mrembeni na safari iendelee. Wasichana wawili waliovalia nguo za manesi waliingia na Black Widow kwenye moja ya chumba. Okay, sasa nani ambaye anaijua hii siri ya kutoroka kwa Black Widow? Tulikula dili na mtunza maiti pale mochwari. Mna uhakika hatotoa siri? Donge nono la pesa tulompa, tunaamini hatuweza kuzungumza chochote. Aliwatazama vijana wake hao wawili, na baada ya muda kidogo Black Widow alitoka huku akiwa amepambwa vizuri kiasi kwamba ukimtazama kwa haraka haraka hutoweza kujua kwamba ni yeye ambaye alikuwa amepauka juu ya kitanda cha hospitali. Wakaingia kwenye gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 ambalo lilikuwa limefungwa namba feki za serikali ambazo sio rahisi kwa askari wa kawaida barabarani kuweza kuzigundua, na imewekwa bendera ndogo pale kwa mbele. Mkikutana na trafiki yoyote atakayewasumbua, hakikisheni mnanipigia. Sawa mkuu. Mfikisheni baharini, mumkabidhi kwa watu wa Zuma. Naweza kukuuliza? Bila shaka. Zuma ameniokoa kwa wema au kwa mabaya? Ingekuwa ni kwa mabaya, angetutuma tukue ukiwa uko ndani ya hospitali. Hadi tunajitoa sadaka namna hii, na maana kisha kwamba ni wema. Hivyo kuwa na amani, na hata vijana wake pia watakao kupokea hakuna atakayekudhuru. Sawa. Ninakupa garanti hiyo. Nashukuru. Je, naweza nikazungumza naye? Hapana. Utazungumza naye ukishafika kwenye meli yake, kwa maana kwamba mazungumzo ya kutoka nchini Tanzania hadi alipo yanaweza kuwa si salama. Ila yeye alipo nje ya nchi, kunipigia mimi na mazungumzo yetu yanaweza kuwa salama. Okay. Sawa, nimekuelewa. Wakaanza safari kuelekea jijini Dar es Salaam huku wakiondoka majira ya 10 za jioni. Wakafika jijini Dar es Salaam majira ya saa 5 kasoro za usiku. Walifika eneo la beach isiyotumika na wakamkabidhi pale Black Widow kwa vijana wa Zuma. Wakampakiza Black Widow kwenye boti ya mwendo kasi na kwa mwendo wa lisali 1.5 wakafika kwenye meli kubwa ya mizigo. Karibu sana mkuu. Black Widow alishangaa kukaribishwa na heshima na kapteni wa meli hiyo. Ilibidi aitikie nashukuru. Pole, tumeshakuandalia chumba chako na matibabu yako yataendelea. Okay, asante sana. Mkuu amehitaji kwamba ukifika uzungumze naye. Sawa. Waliingia katika chumba cha Black Widow ambacho atakaa hapo kwa safari nzima. Alikabidhiwa pale simu yenye mkonga mrefu wa mawasiliano. Yes, hello. Oh. Asante Mungu, nimesikia sauti yako kwa mara nyingine. Samahani sana boss, sijakamilisha kazi yako. Hapana Black Widow. Yani usijali, naelewa ni ugumu gani umeupitia kwa yule shetani wa kike. Nashukuru kwa kunielewa na kuahidi kwamba nitahakikisha ninamua. Usijali tena Black Widow mpenzi, wewe rudi uuguze kidonda chako, na nina imani ya kwamba hii itakuwa ndio sehemu salama ya wewe kuweza kujificha, kwa maana serikali ya Tanzania itakutafuta tu. Sawa boss. Watakupatia huduma zote hapo ulipo, hivyo usiwe na wasiwasi. Nashukuru kwa kila jambo. Usijali, huwa siwaachi watu wangu nyuma. Asante. Basi wewe pumzika. Nashukuru mkuu. Zuma alikata simu. Kwa sasa naombeni nipumzike, imekuwa ni siku ndefu sana kwangu. Sawa mkuu. Nahodha mkuu alizungumza na akatoka ndani ya chumba hicho ambacho kilikuwa kimepangiliwa vizuri, kina hadi TV kubwa ukutani, hivyo atakayeishi humo hatoboreka kabisa. Naam, msikilizaji, ndege ya Air Tanzania iliweza kutua uwanja wa ndege jijini Dodoma majira ya saa 8 za usiku ikitokea Afrika Kusini.
Huku katika abiria walioshuka Monica akiwa ni mmoja wapo, alipokelewa pale na mlinzi wake pamoja na dereva wake waliowasiliana nao kipindi alipokuwa anaianza safari ya kuja Tanzania. Kuna joto. Pole sana mkuu, unajua Dodoma yetu hii iko tambalale. Ya, ni kweli. Mnaendeleaje? Mambo yapo shwari kabisa mkuu. Kwenye shirika kuna mpya gani? Hakuna fununu yoyote niliyoisikia. Kila sehemu iko vizuri. Kikubwa ni kwamba umehamishiwa makazi yako kwenye mji wa kiserikali. Hivyo utakuwa unakaa kule pamoja na mawaziri na vitu vyako vilihamishwa siku kadhaa nyuma. Mbona sikushirikishwa kwenye hilo? Ni amri hiyo mkuu, ilitolewa kutoka moja kwa moja kwa rais mwenyewe na hapakuwa na aliyekuwa amebisha. Hivyo kila kitu chako kimehamishwa kule. Na okay, sawa. Vipi lakini za safari? Mungu ni mwema kwa kweli. Ni jambo la heri mkuu. Ya, hebu nipitishe hospitali nikamwone yule mshenzi aliyetaka kuweza kuniua na mazungumzo naye marefu mno. Aise, pole sana mkuu. Yule binti alifariki leo majira ya mchana kama saa 8 na ndio taarifa yake nilisikia kutoka kwa mkuu Geoffrey. What? Amekufa yani amekufaje kufaje yani? Hakuna anayejua mkuu. Hebu twendeni hospitalini msinitanie nyie. Kwa maana mtu anakufaje kufaje yani ikiwa mimi nilimvunja mguu tu na hadi jana niliambiwa kwamba anaendelea vizuri, anakufaje ni hivyo? Yani kirahisi rahisi tu hivyo. Monica alionekana kuchanganyikiwa, alizungumza kwa hasira huku akiachia misonyo mfululizo. Walifika hospitalini na moja kwa moja kuelekea hospitali ya mkoa, wakaonana na daktari pale wa zamu. Ni kweli mgonjwa alifariki leo mchana. Mapigo yake ya moyo yalisimama ghafla, hivyo tulijitahidi kadiri ya uwezo wetu, ila hatukufanikiwa kuweza kuiokoa maisha yake. Naomba faili lake. Monica alikabidhiwa faili lake na kulisoma vizuri na jinsi alivyokuwa anapatiwa matibabu pamoja na dawa. Jamani, hadi asubuhi si alipatiwa dawa za kutuliza maumivu? Ndio. Na hakuwa na majeraha yoyote ndani zaidi tu ya kuvunjika mguu? Ndio. Kwa hii ripoti mlioiandika hapa na maendeleo yake, mtu hawezi kufa kirahisi namna hiyo. Mapigo yake moyo yamesimama tu ghafla. Hilo mbona swala haliwezekani? Muda mwingine inatokea ni mshtuko wa moyo. Hata kama dokta, huyu dada ni muuaji tena wa kulipwa, umenielewa? Ni mtu wa mazoezi sana tena sana, yani hawezi kufa, okay? Kama amekufa, okay, twende nikaone maiti yake. Monica alizungumza kwa msisitizo na hasira ndani yake. Daktari hakuwa na kipingamizi naye zaidi ya kuongozana naye mpaka kwenye jengo la kuhifadhia maiti. Daktari akasema, kijana, kuna ile maiti ililetwa saa 8 mchana, nahitaji kuweza kuiona kijana. Maiti gani dokta? Binti fulani hivi alikuwa kavunjika mguu. Yule mrembo fulani hivi? Ndio. Mbona maiti yake ilichukuliwa na ndugu zake? Kwa kibali cha nani? Daktari aliuliza kwa mshangao. Walikuja hapa na kibali hiki hapa na kimetiwa sahihi na muhuri kabisa, na wakaichukua maiti hiyo. Monica alimtazama huyu kijana anayetunza maiti katika hiyo hospitali. Na baada ya hapo akageuza macho yake katika eneo la chumba hicho cha kuhifadhia maiti. Aliona kamera 4 zilizokuwa zimefungwa kwenye kila kona eneo hilo lenye mafriza mengi mno makubwa makubwa. Monica akasema, nahitaji rekodi ya CCTV kamera za kuanzia saa 8. Sawa dokta? Hakuna shaka utapata. Basi wakatoka ndani hapo. Monica akapiga hatua mbili na kisha akasimama. Akatazama kamera iliyokuwa imefungwa nje ya jengo hilo. Hebu baki naye huyo jamaa, kuna jambo analificha, mweke chini ya ulinzi. Monica alimwambia dereva wake na akasema sawa mkuu. Wakaondoka eneo hilo, wakaenda katika chumba cha kucontrol kamera zote. Wakasalimiana pale na vijana wanne wanaoongoza kamera hizo. Monica aliwaomba rekodi ya kamera iliyokuwa imefungwa chumbani kwa Black Widow kuanzia asubuhi ya siku hiyo. Wakamwonyesha pale. Ilipofika majira ya saa 8 kasoro, Black Widow alikuwa anatazama kipindi cha televisheni kwenye TV iliyopo ukutani. Ila kipindi hicho ikaganda na hata Black Widow mwenyewe hakujitingisha kabisa. Hebu kamera nje. Monica alizungumza na hata kamera za nje pia za eneo hilo hazikuonyesha hata mizunguko ya watu wanaokuwa wanapita eneo hilo. Mmegundua nini? Monica aliuliza hilo swali. Ni kama mfumo hizi kamera umechezewa. Sio kama, ni umechezewa. Hakuna kamera nyingine ambayo tunaweza labda tukapata rekodi ya watu hao, tukapata rekodi ya watu hapo. Monica alipouliza hilo swali, kijana huyo akasema hebu kamera namba 54. Ah, ile ipo mbali sana. Mwisho wa corridor sijui kama imenasa. Hebu cheki, hebu cheki. Vijana hawa wa masuala ya kamera control room walikuwa wanazungumza hivyo, wanawasiliana. Na kwa bahati nzuri kamera hiyo iliweza kumnasa daktari alikuwa amevalia barakoa usoni mwake akiingia katika chumba cha Black Widow, muda ambao kamera nyingine zote zilikuwa zimezima. Monica akatazama mshale wa saa yake, na baada ya mtu huyo kuweza kutoka akatazama tena mishale ya saa yake. Monica akasema huyu mtu ametumia dakika 1 na sekunde 5. Monica alizungumza hivyo huku akiwa anatazama hiyo video. Kijana mmoja alizungumza kwa kusema kamera haijaweza kunasa sura yake. Naam, kijana mmoja alizungumza huku wakiwa wanatazama video ya kamera za nje na ndani ya chumba cha Black Widow zikiendelea kurekodi matukio kama kawaida. Hapa kinachoonekana walidukua kamera hizo. Wakashuhudia jinsi nesi alivyoingia ndani hapo, kisha madaktari wakafika na kuanza kumshughulikia Black Widow. Walishuhudia hadi mashine ikisimama kuhesabu mapigo ya moyo ya Black Widow. Wakashuhudia Black Widow akitolewa hadi kwenye jengo la kuhifadhia maiti. Wakaingia naye ndani na kamera kuanzia hapo hazikufanya kazi hadi baada ya dakika 15 ndipo zikafanya kazi. Monica akasema huyu mtu hajafa. Monica alizungumza huku akimtazama daktari. Daktari akasema kwa nini? Ikiwa mashine ilionyesha kabisa amefariki dunia kabisa, yani tuliona kabisa kwenye mashine. Monica akasema mimi nilichokuambia dokta, Black Widow hajafa na wametumia njia waliokuwa wameitumia kumtorosha. Kwa muda ambao tukio limetokea hadi sasa hivi tayari watakuwa wameshamtorosha nje ya nchi. Monica alizungumza kwa kukata tamaa, kwani kwa ujuzi wake katika mambo ya upelelezi anaamini kuna mbinu ya hali ya juu iliyoweza kutumika katika kumtorosha Black Widow ambayo kwa mtu wa kawaida sio rahisi kuweza kugundua, na hata kwa wapelelezi waliokuwa eneo hilo walishindwa kabisa kugundua. Ila vipimo vilionyesha amekufa na tukajiridhisha kabisa kwamba ni marehemu. Daktari alizungumza huku akimtazama Monica usoni mwake. Monica alikaa kimya kwa muda kidogo na kisha akamwambia, je, drip ambayo ametundikiwa ilisha kabla ya kuweza kufariki? Ilisalia kidogo. Je, naweza nikaiona hiyo drip? Ndio. Wakatoka ndani hapo na moja kwa moja wakaelekea katika chumba cha kuhifadhia vifaa ambavyo vilikuwa vinatumiwa na wagonjwa waliokuwa wameiaga dunia. Daktari alimuonesha pale mashuka pamoja na drip ambazo Black Widow alikuwa anazitumia. Nahitaji hii drip iweze kupimwa maabara. Si mnajua dawa iliyokuwepo humo? Ndio. Na inajulikana. Basi pimeni. Wakaondoka na drip hilo mpaka maabara, wakampatia mkemia kupima dawa hiyo. Itachukua muda gani? Kama dakika 30. Angalia ufuatiliaji wa dawa hii. Mimi naelekea kule mochwari. Sawa mkuu. Monica aliondoka na kumwacha dereva wake maabara pamoja na daktari. Alifika mochwari na kumkuta yule mlinzi wake akiwa amemweka chini ya ulinzi yule askari wa kutunza maiti kule mochwari akiwa analialia kama mtoto mdogo. Vipi, imekuwaje? Nimemgusa sehemu muhimu amezungumza. Amesemaje? Wewe zungumza ulichokuwa unaniambia. Kuna dada mmoja alikuja na kuniambia kwamba kuna mgonjwa ataletwa ni maiti, hivyo inabidi nihakikishe ninamtoa mara baada ya kuletwa. Alivaaje? Kama madokta tu wengine. Kwenye koti lake jina lake liliandikwa ni nani? Au kitambulisho? Hakuwa na kitambulisho wala kwenye koti lake hajaandikwa chochote zaidi ya jina la hospitali. Anafananaje? Alikuwa kavaa maski. Alikupatia shilingi ngapi? Milioni 1. Mtunza maiti alizungumza huku akiweweseka. Na maiti ilipoletwa walifanyaje? Kwanza walikuwa wangapi? Walikuwa wawili wawili. Walifanyaje? Monica aliendelea kuhoji huku akimtazama mtunza maiti. Walimchoma sindano na baada kama dakika 4 hivi alizinduka kutoka usingizini. Usingizini? Ndiyo, alizinduka. Umefanya kazi hii ya kutunza maiti kwa miaka mingapi? Miaka 5. Umeshawahi kuona maiti ikizinduka kutoka usingizini toka ulipokuwa umeanza kufanya kazi? Mtunza maiti alibaki akiwa na kigugumizi huku akitiririkwa na machozi. Hebu achana naye, nimeshapata nilichokuwa nakihitaji, tuondoke. Monica alizungumza na wakaondoka hilo eneo na kumwacha mtunza maiti akiwa anajipangusa pangusa machozi, kwani sehemu alizokuwa ameminywa na mwana usalama zilifanya mwili wake kupata maumivu makali kiasi cha kujikuta akilia kama vile mtoto mdogo. Majibu yametoka. Daktari alizungumza huku akimtazama mkemia.
Dawa katika dripu tumeikuta imechanganyikana na mchanganyiko wa dawa nyingine ambayo tumeshindwa kuweza kutambua ni dawa gani. Okay, nashukuruni kwa ushirikiano wenu. Endapo nitahitaji ushahidi wowote basi nitaanzia hapo ushahidi huo wa hiyo dawa. Okay, sawa. Monica akaondoka hilo eneo na vijana wake huku akiwa amejawa na hasira kweli kweli. Alifika kwenye makazi yake mapya aliyokuwa ameandaliwa na serikali, na eneo hilo lilikuwa limeimarishwa ulinzi mkali vibaya mno. Hivyo walinzi wote wa nini sasa hapa? Monica alimuuliza dereva wake, na dereva wake akasema sasa hii ni oda ambayo tumepewa, ni kuhakikisha tunakulinda popote unapokwenda ili tusikuache peke yako. Nani kasema yote? Mkuu wa nchi. Unamaanisha rais? Ndio. Kwa nini sasa? Da, mkuu ukiniuliza hivyo nitashindwa kuweza kukujibu. Okay, usijali, ngoja nipumzike sasa, mwili wangu umechoka na safari. Okay, sawa. Monica akagana na dereva wake na kisha akaingia katika nyumba yake na kisha alianza kukagua pale mazingira ya hilo eneo. Wah, sio mbaya, pazuri. Monica alizungumza huku akiwa amejawa na furaha. Simu yake ilianza kuita, akaitoa mfukoni na akaona kumbe ni namba ya Mheshimiwa Rais. Ndio mheshimiwa, habari za usiku? Ah, salama kabisa. Naamini umependa nilipokuweka hapo. Ndio mkuu, nashukuru sana, Mungu akubariki. Amina. Sasa kesho saa 2 asubuhi na kuhitaji ofisini kwangu. Sawa Mheshimiwa Rais. Mjukuu wangu anaendeleaje lakini? Ah, anaendelea vizuri, Mungu ni mwema na anazidi kumpigania. Okay, sawa, ni jambo zuri. Haya, pumzika mama. Nashukuru. Simu ilikatwa na taratibu Monica alijibwaga katika tanda kubwa la 6x6 huku akihisi uchovu mwili mzima. Naam, msikilizaji. Upande wa pili, makamu wa rais alizidi kuzunguka zunguka ofisini kwake huku akiwa amejawa na mawazo mengi mno. Hivi inakuwaje nisimuue Ryan? Hao washenzi wanaleta hatari kwenye maisha yangu na familia yangu bwana. Makamu aliendelea kuwaza huku akihisi kichwa chake kuchanganyikiwa. Mlango wa ofisini mwake ukafunguliwa. Jamani, mimi nimesema sitaki mgeni. Baba, ni mimi. Flora. Ndiyo baba. Flora aliingia na kukaa kwenye moja ya kiti huku akimtazama baba yake ambaye ni dhahiri shahiri alionekana kuwa na mawazo mengi mno. Baba, una nini? Unajua nini kinachonisumbua mwanangu? Baba, ni kuhusu Ryan. Ni bora angekuwa Ryan peke yake. Unamaanisha nini unaposema ni bora angekuwa Ryan peke yake? Sijui ni kitu gani kinachoendelea kwenye hii dunia. Nahisi kuchanganyikiwa mimi. Baba, niambie nini shida? Hebu tulia, mimi ni binti yako na naweza nikakusaidia. Tambua nipo na wewe kwa kila jambo baba. Mwanangu, hujui tu. Ndiyo sijui baba, na ndio maana nimekuomba unieleze nini tatizo. Nahisi hizi kuta zina masikio. Tutoke tutembee tembee. Sawa. Walitoka ofisini hapo na kuanza kutembea kwenye maeneo ya Ikulu, hususan kwenye bustani za mboga mboga. Mwanangu, kwenye maisha yangu sikuwahi kutegemea kwamba ipo siku nitakuja kuwa mwanasiasa, hususan kuwa makamu wa rais. Makamu wa rais alikaa kimya na kisha akachuma pale mapera mawili, alimpa binti yake moja. Muda mwingine huwa ninatamani kuyarudia yale maisha yangu ya awali, kwani nilikuwa nipo huru kufanya chochote na wakati wowote. Ila baba, mbona unazungumza kama mtu aliyekata tamaa? Usifanye hivyo bwana. Sijakata tamaa binti yangu, ila nimejikuta ninakosa nguvu kutokana na maisha ambayo ninayapitia sasa. Watu ambao walituweka sisi madarakani leo hii ndio wanaoshirikiana na adui yangu mkuu, na wamemwekea ulinzi na wanadai endapo tutamgusa basi watatuua sisi na familia zetu. Ina maana wananchi wanamtetea Ryan? Ni mara 10 ingekuwa ni wananchi, najua tunamiliki dola, tungetuma askari kuwazuia. Ila kwenye hii dunia mwanangu, usione kila rais wa nchi basi ujue kama ndo ameingia madarakani kwa nguvu zake mwenyewe, hususan kwenye nchi zenye nguvu kama ya kwetu. Kuna watu wanaamua nani awe rais na nani asiwe rais, nani aishi na nani asiishi. Hivyo ni jambo la kuumiza sana kichwa. Hawa watu ni kina nani baba? Mwanangu, ni watu hatari mno. Makamu wa rais alizungumza kwa unyonge huku akitazama walinzi kadhaa waliokuwa wamezingira eneo hilo walipokuwa mwanae. Mwanangu, kila tunachokifanya huwa wanatizama na kukipeleka kwa wakuu hawa unawaona.
Baba, nashindwa kukuelewa, hebu kuwa muwazi basi. Tuachane nayo. Baba, hapana. Najua wewe na mama mna utofauti ambao sidhani kama mama anaweza kuwa mshauri mzuri kwako. Na isitoshe sasa hivi baba, natambua kwamba unasumbuliwa sana na mawazo ya Ryan. Ila baba, tambua kwamba huyu ni mtu aliyetuumizia familia nzima. Yaani ametuumiza familia nzima. Wema wa kumlea nyumbani kama kakaangu leo hii anatufikisha hapa kwenye wakati mgumu kama huu. Siwezi kukaa kimya na kuona familia yangu inadidimia kisa mpuzi mmoja baba. Una wazo gani Flora? Wazo la kumsaka Ryan ninalo na nahitaji kuja kwa upande wako. Nini kinachokusumbua? Kwa maana kwamba hapa umenieleza habari ambazo sijui. Mara watu wenye nguvu, sijui kuna watu, sijui ameweka watu madarakani. Yaani najiona kama vile mauza mauza tu baba. Hebu niweke tu wazi nikaelewa. Ipo hivi. Kuna sijui niiteje. Nini? Kwa lugha nyepesi niseme ni shirika linalohusiana na masuala ya ujasusi. Moja ni watu wenye nguvu kubwa sana duniani na wenye kufanya kazi zao kwa siri kubwa mno, na wana watu wengi ndani na nje ya kila serikali zote duniani. Watu hao wanajiita Scorpion. Scorpion? Ndio, mbona unashangaa, unawajua? Baba, sio jina geni hili. Nasikia stori zao na wengi wanadai kwamba walikuwa huko miaka ya nyuma. Walikuwa na wapo. Yaani sio walikuwepo tu, bado wapo. Na wapo na wataendelea kuwepo. Watu hao ndio huamua nani awe rais wa nchi na nani asiwe rais wa nchi gani. Hivyo hata unavyoniona hapa mimi baba yako pamoja na rais sote tuliingia madarakani kwa mgongo wa watu hao, kutokana na kwamba hatukuwa na mvuto wa kisiasa wala hatukuwa na uwezo wa kushinda ule uchaguzi ambao tuliamua kuingia madarakani. Walituingiza kwa makubaliano ya kufuata kila wanachokihitaji. Du, baba, kwa nini mlikubali? Tusingekubali, tusingekuwa madarakani na wala tusingekuwa sisi. He? Labda tu nikurahisishe mwanangu kwa kusema mwanamke ambaye ana mahusiano sasa na Ryan ndio boss au mkuu wa hilo shirika. Na nimepewa onyo jana, endapo tukijaribu kumdhuru Ryan, basi mimi, wewe, mama yako na rais na familia yake wote tunauawa. Mungu wangu. Ndio hivyo. Ha. Sasa nini? Sasa wajui Ryan aliyotufanyia? Hata kama wakijua, ila mkundo ameshapenda. La, huo ni ujinga baba. Hatuwezi kumwacha Ryan kwa ujinga wake alioleta. Bora hata alivyo ni kula mimi tuseme kwamba okay, tuliteleza. Ila ametembea mpaka na mamangu. Inauma baba. Maneno ya Flora yalizidi kumuumiza moyo makamu wa rais. Baba, hili hatuwezi kuliacha likapita. Nina watu ninaowajua wanaweza kuifanya hiyo kazi. Kina nani? Nitapiga simu kadhaa na kuwapa hiyo kazi ya kumuua Ryan. Una uhakika ni watu wenye uwezo, kwa maana ya kwamba kama watateleza Ryan kwa alichokifanya, siwezi kumwacha. Usijali baba, wewe niachie mimi hiyo kazi, alafu wewe jifanye kama vile ufahamu chochote. Sawa mwanangu, mimi niko nyuma yako. Kitu kingine? Unawaona hawa walinzi? Ndio, wana nini? 98% ya hao walinzi wanafanya kazi katika hilo shirika la Scorpion. Hivyo kuwa makini sana. He? 98%? Ndio. Sasa mbona kama tunalindwa na wao? Ndio, kuwa makini kwenye mazungumzo yako kwenye simu. Hatujui kama hazirekodiwi. Jana nilimwambia mama yako awe makini na kila mmoja. Sawa baba. Na hao unaotaka kuwapa hiyo kazi ni watu wa aina gani? Na umewajuaje? Kwa maana usije ukawapa kazi watu ambao kumbe ni Scorpion. Tutauliwa ikiwa bado tunahitaji kuendelea kuishi mwanangu. Makamu wa rais alizungumza huku akimtazama Flora usoni mwake na kumfanya apate kigugumizi katika kuwaeleza watu ambao wanahitaji kuwapa hiyo kazi, kwani hata mwenyewe hawajui kiundani ya hao watu na hana uhakika kama kazi hiyo inaweza kufanikiwa pale atakapoweza kuitoa kwa watu hao. Usikute anakwenda kuitoa kwenye kikosi cha Scorpion bila kujua. Bwana, makamu wa rais na binti yake unataka kufanya maamuzi ya kumsaka Ryan kimya kimya. Je, watafanikiwa? Watafanikiwa? Bwana, usikose kufuatilia huu mzigo wa AISS YOU KILL ME Chapter 4 sehemu ya 14. Mimi naitwa Ankojay, nikutakia wakati ule mwema, tukutane kwenye sehemu ya 14, mzigo unafuata.